Hello mpenzi wa Musa Online TV, kwa jina naitwa Musa Maganga. Leo niko na ndugu yangu mtangazaji mwenzangu Shafi Msangi. Karibu kwenye kipindi chetu cha kipya kabisa, kama nilipowaambia, hii ni episode ya tatu, kinaitwa Jamii Yetu. Leo Shafi, tutazungumzia na tutakuwa na habari sita ambazo tuta share na nyinyi shabiki au fans wa Musa Online TV. Tutazungumzia usajili wa ndani, yanamaanisha usajili wa Tanzania katika mambo ya sport, lakini pia tutaangalia usajili wa nje. Usajili wa nje yani inamaanisha nje ya Tanzania. Lakini kitu kingine, jana kama unakumbuka, kulikuwa kuna show ya Harmonize na Diamond nchini Qatar. Hilo pia tutalizungumzia, ni habari ya tatu. Lakini habari ya nne tutaangalia matunda ya Royal Tour. Nadhani hii documentary watu wote wanafahamu kwamba Mama Samia alitengeneza documentary na imeshaanza kuzaa matunda, tutaona. Lakini habari ya tano iliyotufikia hapa, tutaangalia Beyonce, tutamzungumzia Beyonce kujiunga na mtandao wa TikTok. Lakini pia habari ya mwisho na ya sita tutaangalia leo Mabeo, kila mtu anafahamu leo ni huyu ni aliyekuwa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Leo alikuwa anakabidhi na anaagwa jeshini. Kwa tutaangalia hizi habari ziko kama sita, na tutaanza habari namba 1, usajili wa ndani. Namkaribisha ndugu yangu Shafi ajaribu kutufungulia.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana. Nadhani leo
Umetuandalia nini kwenye mambo ya usajili? Kuna nini yani katika sport, vitu vya Tanzania?
kuna vitu vingi vinaendelea, especially tuko katika transfer.
Ndio.
Wachezaji, teams zinatafuta wachezaji kwa ajili ya kufanya coverage kwa ajili ya next season, na pia wenyewe wazungu wanasema all eyes in Simba and Yanga, kwamba Simba na Yanga ndio watu ambao tunawaangalia, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu tunahitaji tuone kitu kutoka kwao, kwa sababu wana washabiki wengi, wana wafuasi wengi, umeelewa? Na katika usajili ambao umetambulishwa jana majira ya alfajiri, yani asubuhi ya leo alfajiri, ilikuwa ni Aziz Ki kutua Yanga.
Ndio. Ndio. Aziz Ki kutoa Yanga.
Aziz Ki kutua Yanga. Huyu ni mchezaji alikuwa ASEC Mimosas, umeelewa eh? Ivory Coast, ambayo kwa kumnani kidogo wachezaji wa Simba wanaofahamu wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, kwamba alikuwa ni tegemeo, alikuwa anafunga vizuri tu na hata kule ni kiungo mshambuliaji, sisi tunasema ni namba 10.
Alikuwa mchezaji wa wapi? Ni striker. Kiungo mshambuliaji.
Yani kwa wana football wanaelewa namba 10 yukoje.
Okay.
Kwa hiyo ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kuscore. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa kweli. Mimi ninachokiomba all in all kwamba tutafute watu ambao wataclick katika mfumo wetu wa Tanzania na watatupa matokeo.
Ndio. Wa Tanzania.
Sisi tunahitaji CAF Champions League, tunahitaji tupate shirikisho, kombe la shirikisho, ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Umeelewa?
Ndio.
Makombe ya ndani ya tushayapata sana, lakini hofu yangu kwamba je, pitch yetu itakuwa more supportive kwa hao watu?
Tushapata sana kweli.
Hiyo ndio hofu yangu. Unajua, tunaweza tukafanya kila wachezaji tukamleta hata Cristiano Ronaldo, lakini kama huna good pitch ya kufanya Ronaldo aonyeshe vitu vyake, I say it's difficult sana kufika sehemu ambayo unaikusudia.
Ndio.
Lakini kwa sababu ndo tunaanza, ndo tunatoka katika mwendelezo, na takia kila la heri.
Okay.
Umeelewa? Kuna Aziz Ki na pia kuna huyu Joyce Monalis ambaye wamemsajili, wanataka kumsajili kutoka Congo. Nadhani deal inaweza ikakamilika any time. Na pia kuna huyu nani wamemtambulisha ni kutoka Congo pia, Yanga, wote wachezaji wa Yanga, watu wengi wamewaleta wazuri, sio si wamejipanga.
Au ni Yanga tu. Wako vizuri.
Ukiacha ile ya Morrison kureturn, wamejipanga kwa kweli. Hata kwa upande wa Simba nao wanajaribu kusajili kwa kutokana na nafasi zao.
Moses Phiri ilikuwa ni L transfer, wamemtambulisha, na baada ya Moses Phiri wakajaribu kutafuta.
Moses Phiri alikuwa anatoka timu gani?
Moses Phiri alikuwa ni Zambia.
Zambia.
Alikuwa anacheza liko timu ya Zambia. Umeelewa?
Okay.
Na kuna mchezaji wamemtambulisha tena juzi, nadhani 2 days ago, Okra. Umeelewa? Okra huyu mchezaji ametoka timu ya Ghana. Umeelewa eh? Ni good, ni naye ni namba 10, anaweza akacheza kama namba 10, namba 8, namba 8, umeelewa, namba 6. Unajue ukipata wachezaji ambao wanaweza wakanyumbulika kwa soka letu la Bongo inakuwa ni vizuri, na pia ni mfungaji mzuri sana.
Ni vizuri. Inakuwa
Kwa ukitaka kumfuatilia zaidi, nadhani utaingia YouTube mtamuona huyo nani Okra, ni mchezaji mzuri sana. Hata huyo Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana, wajitahidi.
ni mchezaji mzuri. Naona watu wamejipanga, lakini nilikuwa naangalia mtandaoni, watu wengi wanasema Yanga msimu huu wamejipanga, sio wa mchezo.
Ndio. Yeah, exactly.
Yaani hata usajili zao wanavyosajili, wanasajili watu.
So wanasajili watu. Lakini kaka, nikupe siri. Unajua shida ya soka letu ni kitu kimoja.
Ndio.
Nikupe flashback. Yanga ile ya kina Balinya, kuna forward mmoja alitoka Kenya, I think ilikuwa Tusker, akaja Tanzania, kule alikuwa top scorer. Umeelewa?
Ndio.
Na alikuwa ni wing back wa pembeni, kwamba alikuwa kaka anafunga kule Kenya, lakini alivyokuja akafloat. Jezi yake ilinunuliwa kwa milioni 5. Siku anakuja kutambulisha jezi yake, jezi namba 18 alikuwa anavaa, ilinunuliwa kwa milioni 5 kaka.
Ndio. Very expensive.
Very expensive, lakini hakuja kuonyesha cheche zake. Umeelewa? Kwa hiyo unapomleta mchezaji tuna hopeful kwamba ata click katika mfumo wako kutokana na uchezaji wako. Sisi ndio tunachokitaka.
Ndio.
Umeelewa? Unaweza ukamnunua mchezaji mtu mkubwa, lakini mwisho wa siku asiweze kuclick katika mfumo wetu. Na pia Yanga wamemsajili mchezaji ni kiungo midfielder. Mchezaji huyu ana historia kidogo kubwa, alishaye kucheza Newcastle United mwaka 2012 mpaka 2016, I think, yeah, 2016. Umeelewa? Newcastle United, you know the Newcastle United, the team of England Premier League.
I know.
Umeelewa? Eh? Alishacheza pale kipindi hicho, baadaye akaondoka akaenda Austria, akaenda Ireland, umeelewa? Na saizi Yanga amemchukua, umeelewa? Anaitwa Bigirimana, Gabriel Bigirimana. Ni mchezaji mzuri na yeye, lakini tunahitaji na yeye aweze kudini kuclick katika mifumo yetu ya Kitanzania.
Mfumo yetu.
Hilo ndio tunalolihitaji. Umeelewa?
Ndio.
Tunahitaji tuchukue CAF Champions League, tufike finali.
Ni kweli.
Umeelewa? Tusipochukua tufike walau finali. One of this team, Simba and Yanga. Tunachokihitaji. Tusiangalie tena ushabiki kwamba huyu amesajili hiki. Sisi tunahitaji watu wa nini wafike sehemu ambayo tutasema ah, Tanzania we are there. Umeelewa?
Kweli.
Hicho ndio kitu cha msingi.
Kwenda usajili wa nje au bado kuna
Usajili wa nje kama tuliongea kipindi cha nyuma kwamba Man City ilikuwa officially wamemnunua Haaland, yule alikuwa Borussia Dortmund, amesha yuko official kabisa, yuko Man City na ameshaanza training kila kitu, umeelewa? Lakini pia hapo hapo Man City kuna mchezaji wao mahiri sana ameondoka jana na amesha sign Chelsea euro pound milioni 50. Namzungumzia Raheem Sterling, amesha saini Chelsea FC, Raheem Sterling paundi milioni 50, milioni 50, umeelewa?
Paundi milioni 60, milioni 50.
Baada ya kukaa miaka 7 katika ligi ya nini na ni katika timu ya Manchester City. Kwa hiyo Raheem Sterling ameshajiunga, ameshaelekea Marekani leo kwa ajili ya kujiunga katika training session na Chelsea. Maana Chelsea wako Marekani wako katika training pre-season zao wanazozifanya. Nani Liverpool na Manchester United wako Singapore. Juzi walicheza pre-season, Liverpool alifungwa bao 4-0 na Manchester United.
Bu.
Ni pre-season, ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao na kutambulisha wachezaji wako wapya.
Maandalizi, yes.
Kwa hiyo Liverpool alikufa bao 4-0. Kwa hiyo bado pre-season zinaendelea mpaka mwezi Agosti na I think tarehe 24 ligi ya Uingereza ndio inaanza. Kwa hiyo ndio hivyo tu vipo.
Liverpool to Man U.
What? Liverpool versus Man U mechi ilisha 4-2, Man U 4-0, Man U alishinda. Na pia Pogba tunajua ameshaondoka Manchester United, ameelekea Juventus, hilo pia tumelijua.
Juve.
Na mchezaji wa muda mrefu sana Wa Man U Kinda Jesse Lingard naye ameondoka Manchester United. Wa Manchester wameacha a lot of people, wamemwacha pia na pia wamemwacha yule kuna mchezaji mwingine wamemwacha Manchester United, ni kiungo wao, alitokaga Chelsea akaja Manchester United akafanya vizuri, baadaye sasa hivi wamemwacha Mourinho amemchukua, yuko AS Roma, umeelewa? Ehe, kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanaondoka na wengine wanawindwa.
Wanao.
Kitu wasiwasi wangu na hofu yangu kubwa baada ya Sadio Mane kuondoka Liverpool na kujiunga na miamba ya Munchen, Bayern Munchen.
Ndio. Bayern, yes.
Bayern Munchen, sina hofu na Mane kwenda kufanya vizuri kule, sina hofu.
Yatafanya vizuri.
Umeelewa? Najua atafanya vizuri.
Shida Liverpool combination yao na
Shida timu yetu Liverpool, combination yetu tumemleta nani, Darwin Nunez kwamba aje ya replace ile nini ile nafasi, na kuna kiungo mwingine amekuja Carvalho kutoka Fulham iliyopanda daraja, lakini na wasiwasi the connection between Mo Salah, Firmino and Mane itakuwa tayari
nafasi. Ile combination itakuwa imeshakufa hiyo.
imeshakufa. To expect labda combination saizi labda Luis Diaz, Mohamed Salah, Nunez au Firmino, tuta expect kitu kama hicho.
Ila poa.
Na kitu kingine, wasiwasi wangu, unaona nani anasuasua sana Bayern, nani, Robert Lewandowski anasuasua sana Bayern. Tafsiri yake kwamba hata leo alitakiwa aripoti katika session ya asubuhi, nasikia kuripoti. Yes, session ya training. Maana leo aliripoti, alifanya training leo na wenzie, lakini alitakiwa ripoti, lakini nasikia kuripoti. Na Barcelona walituma dau la kwanza la paundi milioni 35 Kumuomba Lewandowski, ikakataliwa.
Kumchukua Lewandowski.
Wakatuma dau la pili la paundi milioni 45, ikakataliwa. Sasa wametuma paundi nani ya tatu kwa paundi 60 ya kumchukua. Ni mzee, lakini imagine watu wanamuhitaji, umeelewa?
Wana yule ni fundi.
Yeah, well, goal machine Lewandowski. Hey, I say yule mtu ni hatari. Yeye na goli. I say yule mtu ni hatari.
Analijua goli.
Kwa hiyo nadhani Lewandowski Bayern wafike stage sasa, they have to let him go.
Wamwache.
Umeelewa? Wachezaji kama wale kwanza wako aged. Wameenda age.
Ni kweli.
Kwa hiyo nao wanatafuta sehemu ambayo at least watapata mikataba zaidi ya miwili au mitatu ili kustiri kazi yake.
Akastaafu kazi yake.
Umeona? Kwa hiyo kwa sababu Bayern wamemuongezea mkataba wa mwaka mmoja, wamempa ofa ya mwaka mmoja, kitu ambacho yeye hakitaki.
Akitaka.
Anahitaji 2 or 3 years. Umeelewa? Ndio shida ya wachezaji hao wazee, kama alivyokuwa Ronaldo alitoka nani Madrid, kwa sababu Madrid walimpa mkataba wa mwaka mmoja akakataa. Juve wakampa ofa ya miaka 3, akaona it's okay, mimi naenda kule. Kwa hiyo ndio jinsi the way mnavyokwenda, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutajua nani amehamia yupi wapi, ni timu gani, kwa sababu dirisha bado halijafungwa, tutawapa information.
Okay.
Tuende katika nini?
Twende tunaenda katika mambo ya burudani.
Ndio.
Leo kidogo tuna habari nzuri. Jana wasanii wetu naona wanazidi kuipeperusha bendera. Diamond Platnumz na Harmonize jana walikuwa nchini Qatar na wote show zao zilijaza, kwamba wame sold out.
Ndio. Umesold out.
Yes. Kwa show zao zote zilijaza, walifanya vizuri, na leo nani Harmonize atakuwa ana perform Dubai. Kwa leo tutaona show yake ya Dubai itaendaje, kama itakuwa, na tunaomba Mwenyezi Mungu iwe kama ya jana sold out tena.
Unajua alienda na mama baby.
Alienda na Kajala mpenzi wake kama meneja wake.
Umeelewa? Unajua nikupe siri. Yaani mziki wetu wa Bongo katika mtu ambaye amesaidia nowadays uweze kuclick sehemu ambayo tulipofika hapo at least ni Diamond Platnumz.
Ndio. Ni kweli, tumpe heshima yake.
Umeelewa? Ni tumpe heshima yake. Na kitu kingine ninachomsifu, anaweza kuwatoa watu katika mabawa yake wakawa na mabawa yao.
Wakawa wakubwa, yes.
Umeelewa?
Ukiangalia Harmonize na Rayvanny ni wasanii wakubwa, kina Mbosso, kina Zuchu, kina Lavalava.
Ehe. Umeona, angalia wote, angalia umeona wote amewaingiza katika sehemu ambayo yeye ameitengeneza, then baadaye anawatoa. Unajua hata mtoto, umesikia, hata mtoto huwa anafika stage anatoka kwa baba na mama.
Kwa baba na mama, ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond yeye ashangai, lakini mwisho wa siku hata sisi watoto huwa wanatoka kwa baba na mama, wana payment yao kwa wazazi wao ni kuwakea kipindi wamepata maisha yao.
Kwake ndio.
Lakini Diamond anachofanya, wale wakitoka, kwa sababu walikuwa na mkataba, wanalipa fidia.
Unaelewa? It's normal issue japo watu wanalalamika eti oh, kwa nini?
Kama ni kawaida, mbona hata nje wana watu wanafanya hivi.
Ni kawaida. Ni kawaida. Kanye West amewashtaki Adidas kwa sababu ya kuiba nani brand ya kiatu chake. It's normal. Umeelewa?
Ukiangalia hata Kanye West wakati anatoka Young Money kwa Lil Wayne alilipa fidia hiyo ipo.
Eh? Yani hiyo it's normal, hiyo ipo kwa sababu unakuwa katika mkataba.
Tunaona Rayvanny naye amemwaga rasmi Diamond Platnumz au Wasafi kwa ujumla amewaga vizuri, na kwa za ndani Baba Levo anasema amelipa kama fidia ya milioni 800.
Yeah. More appreciate. More appreciate.
Kwa Harmonize aliyepaga milioni 600, huyu tunaona milioni 800.
Milioni 800.
Tunaona namna gani mziki wetu wa Tanzania unavyozidi kuwalipa na unakuwa.
Mziki unakuwa na nikupe siri, na japo wanalipa lakini hawateteleki, they still move on.
Ndio, ndio,
Unaelewa?
ndio.
Mimi na nilikuwa na niliwaza sana kitu gani kimemfanya nani apotee, the first man aliyetoka katika WCB, Rich Mavoko.
Nane. Rich Mavoko.
I don't know what's wrong with him.
Rich Mavoko mimi nafikiri kwanza hakuwaga na mikakati, alafu kiuchumi hakuwa bado vizuri.
Yeah, unajua yeah, possibly inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Ndo kilichomfanya ayumbe, kwa sababu wenzake wanatoka kwanza, wameshakuwa wameshajiandaa kiuchumi, wako vizuri, lakini pia hata connection za wasanii nje wanakuwa nazo vizuri.
Yes. Wamekuwa wameshaziweka. Yeah.
Sasa nani Rich Mavoko wakati anatoka Wasafi hakuwa amejiandaa, ukiangalia hata alifika kakaa kimya kiuchumi, nadhani hakuwa vizuri.
Yeah, hicho ndo kitu ambacho kimemgharimu sana, lakini tunamwombea Mtanzania mwenzetu arudi katika chake ambao wenzao wapo.
Kina Bonus. Kuna habari nyingine ya Beyonce.
Ndio. Yes.
Beyonce bana
Ah, Beyonce, wife of Jay-Z.
Beyonce bana na mume wake Jay-Z ni wazee wa matukio. Beyonce kwa mara ya kwanza leo amejiunga na mtandao wa TikTok
Okay.
kwa ajili ya mambo yake.
Unajua
Beyonce anazidi kujiweka karibu na mashabiki zake baada ya kujiunga rasmi katika na mitandao ya TikTok na kuruhusu kazi zake zote kutumiwa na watumiaji wa mtandao huo katika video zao, kwa sababu unavyoingiza tu, unavyojiunga na mtandao wa TikTok, kuna nyimbo zako lazima uruhusu waanze washabiki wazitumie.
ndo lengo kubwa. Video waanze kuzishare na
Kwa hiyo hiyo pia inakusaidia kupromote, lakini hajamfollow mtu yoyote, ila yeye walio watu waliomfollow ni milioni 3.4.
Within one days.
Wana watu waliolike page yake ni watu 451,400. Kwa tunaona kabisa ni mtu mkubwa na within 9 hours, yani ndani tu ya masaa 9 hadi sasa hivi nadhani atakuwa na followers wa kutosha.
Ah, wenzetu wanajiimarisha sana, wanajiimarisha. Yeah, wenzetu huwa wanajiandaa. Unajua mpaka unaamua kufanya kitu decision, bado lazima ujue hali yako ya kiuchumi iko vipi na unaenda kule kwa dhumuni gani.
Ni kweli
Yeah, Beyonce ni mtu mkubwa sana, wala amehit sana na still bado ni famous na ni tajiri mkubwa.
wana hela kweli.
Ana hela.
Na pia Queen Beyonce ameposti video moja pekee inayoonyesha mashabiki zake akiwemo rapa Cardi B wakicheza na kuimba wimbo wake mpya wa Break My Soul.
Yeah.
Kwa katika huo mtandao pia ameona isiwe kesi akashare video ambayo inamuonyesha rapa Cardi B, ambao pia Cardi B amewahi kusema yeye ni shabiki mkubwa wa Queen Beyonce. Alikuwa akicheza ile nyimbo yake ya Break My Soul. Yeah, kwa hiyo naona ni wanapeana mashavu.
Unajua maisha lazima tuvutane, umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Mimi ninachokisema Tanzania kimziki bado, umeelewa kwa sababu gani? Hebu imagine wenzetu wa Nigeria, how far they are, umeelewa?
Yeah, sababu wamepiga hatua sana.
Wamepiga hatua. Imagine nani Chris Brown anakuja kuimba wimbo wa nani, wa Nigeria, umeelewa? Ana perform nao, anawaita katika stage, umeelewa?
Kina Ed Sheeran mpaka imefika jana juzi Ed Sheeran anasema amemposti nani Burna Boy, akasema Burna Boy alikuwa na dream ya kuwa Namba moja, yani albamu yake iuze iwe namba moja kwenye iTunes za Marekani, yani nani za Uingereza, platform za Uingereza.
Yani that's they are far, umeelewa?
Kwa Ed Sheeran amewaomba Wanaingereza wa download ile nyimbo ya nani, album ya Burna Boy ili kumwezesha awe mtu wa kwanza Afrika, kutoka Afrika, msanii wa kwanza kutoka Afrika ambao amekuwa namba moja kwa mauzo nchini Uingereza. Kwa unaona namna gani? Na Burna Boy alireply kwa kumposti Ed Sheeran na akatoa makopakopa kwa appreciate kwamba ile love anaopata kutoka kwa nani, kwa Ed Sheeran.
Anaishow love. Ni kweli, unajua lazima mwisho wa siku ya afu uzuri wanasaidiana.
Wa Nigeria kweli wamepiga hatua sana, piga hatua sana, yes.
Nikupe siri, hawa bwana wanasaidiana, hawana ila wao kwa wao wenyewe, umeelewa?
Ni kweli ya tofauti na sisi.
Ya tofauti na sisi. Sisi tu nani, lazima tu tusaidiane. Sisi inaonekana ukipita wewe hapa, mimi nataka nikipita hapo hapo nifanye more than that, umeelewa? Hakuna appreciate, lazima mu appreciate mwenzako alichokifanya.
Lakini pia kuna kitu kingine nadhani itakuwa ni habari njema kwa mashabiki wa kundi la P Square ambalo linatengenezwa na Rude Boy na Paul, Mr.
Ah,
Paul, Mr. P.
wanatengeneza kundi lao.
Ni kundi ambalo lilikuwepo na liliwahi kuvunjika, lakini limerudi. Watu wamesameana kwa sababu wale ni mtu na kaka yake na ni mapacha, na kuna nyimbo mpya wametoa kionjo chao jana. Ile nyimbo tarehe 22 mwezi huu wa 7 wanairelease. Kwa hiyo washabiki wa P Square wakae tayari kwa huo mkwajo.
Okay.
Na nimeona wakati wanaposti kuna baadhi ya mastaa kama Serebob, huyo ni producer ame appreciate hiyo ngoma, lakini Tekno amesema yeye alikuwa na, yani yuko pale alikuwa anaisubiri hiyo nyimbo. Wasanii wengi kina Don Jazzy wamecomment hapo kwamba ni ngoma ambazo walikuwa wanahitaji kutoka kwa kundi hilo toka limevunjika.
Katika ulivyoelezea hapo, kuna mtu umemtaja, nimekumbuka mbali sana. Unajua mimi nilikuwa na muadmire sana Tekno that time, yeah, that time alipokuwa ana sing nyimbo zake, umeelewa.
Tekno Miles.
Alafu pia Tekno ni mmoja ambaye anapenda sana kuja Tanzania, ni mpenzi na alishasema wazi kabisa katika show yake alifanyaga hapa Tanzania, alisema kwamba mimi naipenda Tanzania.
Yeah, ni kweli.
Unajua hata katika nyimbo zake kuna ile ya Diana alishaimba kwamba Diana from Tanzania, umeelewa eh? Ni mtu ambaye anapenda sana kuja Tanzania.
Lakini pia Tekno ni miongoni mwa alipata support pia kutoka kwa Diamond Platnumz kimawazo, alimkuta na yeye ni producer na ndo alotengeneza ule mkwajo uliokuwa unaendelea kufanya vizuri hadi leo wa Davido ule wa Fall.
Umeelewa? Yeah, ndio. Yeah. Ah, okay.
Lakini Diamond alimkuta studio akamwambia, mbona kama unaona unaweza kuimba. Ndiyo safari yake ya mziki ilivyoanzia, alivyopewa moyo kwamba naye anaweza akaimba. Kwa hiyo huwa anamshukuru sana Diamond Platnumz.
Basi tuombe tu waendelee kushirikiana. Unajua ushirikiano ndio kitu ambacho kinaleta nini? Kinaleta mafanikio.
Lakini pia tunaangalia wasanii African artist with the most Billboard Hot 100 entries, yani wasanii kutoka Afrika walioingiza nyimbo zao nyingi mara nyingi kwenye Billboard Hot 100. Takutajia orodha hii wasanii walioingia kutoka Afrika ni Wizkid, Hugh Masekela.
Yeah.
Wizkid ni kutoka Nigeria, Hugh Masekela kutoka Niger. Hao wote ni wameshaingia mara 4 kwenye Billboard. Lakini Tems mara 3. Tems naye ni msanii wa Nigeria. Miriam Makeba, kaka unampata huyu Miriam Makeba?
Ndio.
Miriam Makeba ndo msanii anayejua lugha nyingi na ndo aloimbaga nyimbo ya nyimbo hii Malaika.
Ah, okay.
Ni mbibi huyu, kashaingiza nyimbo zake mbili.
Nakupenda mara. I remember that song.
Lakini mtu wa tano ni Amalei, nyimbo moja.
Ah, Malay.
Burna Boy Mara moja.
Ama Amarei kaingiza nyimbo gani?
Amalei sio Malei.
So Marei.
Ni Amalei, msanii mmoja hivi.
Siko wa Niger.
Achana, huyu ni wa Niger pia, lakini ni mwingine.
Sio yule aliimba ile Godly.
Godri. Mfano mwingine.
Sio yule. Okay.
Burna Boy nyimbo moja mara moja, CK mara moja, Fireboy mara moja, Manu Dibango mara moja, Mol mara moja. Hao ndo wasanii ambao wameshaingiza nyimbo zao Billboard.
Kwa hiyo TZ there is no one.
Hakuna msanii ambaye ameingia kwenye
You see, we are too far behind. We are too far behind.
Yes.
So we need to put a lot of effort.
Kweli.
We need to say on music we need to put a lot of.
Yeah.
Ila mimi sana na appreciate sana Rayvanny, what he's doing. Rayvanny. Umeelewa? Van V, umeelewa? Van Boy, Tumbadi. Mimi na appreciate sana.
Anajitahidi.
Nadhani tumpe muda ata achieve ambao tuko tuna expect. Labda next time tutamsikia naye yuko on stage with Chris Brown, umeelewa eh? Yeah.
Lakini pia ndo kweli hata msanii Spanyola Mexico huko nyimbo yake ishaingia ile Tetema na Maluma iliingia kwenye billboard za nchini huko, lakini issue dili zaidi ni Marekani.
Yeah.
Ukiingia nyimbo yako ikiingia billboard Marekani.
Marekani. Yeah, Marekani si ndio wide world, wide world. Kule ndo Marekani wide world.
Lakini kuna habari nyingine ni Gigman.
Yes.
Gigman bana ni msanii ambaye ana matukio kila kukicha, ni kiki, watu wanamuitaga Mr. Makiki. Yaani ni miongoni mwa wasanii juzi waloingia kwenye send off ya mwanamuziki Nandy. Pia ameweka wazi kwa sasa hatarajii wala hafurahii kujiona kwenye maisha ya ndoa kwa sasa, kama ambavyo mwanamuziki mwenzake Official Nandy anatarajia kuingia kwenye maisha yake mapya ya ndoa na mpenzi wake Billnass. Du. Kwa hiyo hana mpango wa kuolewa Gigy Money hadi sasa hivi.
Dada wa mjini.
Hataki mchezo, anataka kula raha. Ni watu wachache, mastaa bado wengi wana kuolewa hawapendi na huwa hawapendi, ndio maana hawadumu sana kwenye ndoa yao. Una kitu kingine kwenye masuala ya entertainment?
Nani ni nani unajua huyu nani Jesus Gabriel Jesus mchezaji wa Manchester City amejiunga na Arsenal.
Ndio. Ndio. Ah, Jesus.
Yeah, Jesus amejiunga na Arsenal.
Ah, okay.
Kipindi namfahamu Jesus nilikuwa najua ndio mtu ambaye atakuja ku take over nafasi ya Ronaldo.
Ndio.
Umeelewa? Ronaldo de Lima de Santos.
Jesus alikuwa ni mtu
Umeelewa? Ehe, kwa sababu gani? Kwa sababu ya skills alizokuwa nazo on goal na shooting katika on goal. Alikuwa anaweza kumchambuka. Kuna muda nikawa na imagine anavyokutana one to one na kipa, the way anavyomtoka, nikawaza huyu Ronaldo mbona kabisa. Umeelewa? Unajua hadi kuna muda Ronaldo akasema this boy ataenda ku take over. Lakini I don't know what happened. Umeelewa? Sijajua, sijui type mchezaji wa Man City aliflop kwa kweli.
kafleti.
Alishindwa. Kwa hiyo amejiunga na Arsenal the Gunners na kwa paundi milioni 45, na kitu ambacho kilitarajiwa ni yeye kuja kuisaidia Arsenal katika ufungaji, kwa sababu Arsenal walikuwa butu sana katika kufunga, yani kuwa wako ovyo, unajua finishing walikuwa hawana, kwa sababu baada ya pale nani Alexander Lacazette striker wao amesharudi Lyon, Pierre-Emerick Aubameyang alishaondoka akaenda Bayern, nani Barcelona.
Yeah. Ah, okay. Finishing ya one. Bayern
Kwa hiyo wamekuwa wanasuasua, na nikupe siri, kama wewe ni mfungaji utafunga tu kwa namna yoyote.
utafunga tu kweli.
Pre-season wameshaanza juzi, Arsenal walicheza na timu moja ambayo ni combination ya wachezaji wengi, lakini wakapata matokeo ya 5-3. Mpira umeisha 5-3 mpaka half time Arsenal walikuwa wameongozwa 2-0. Gabriel Jesus huyu alisajiliwa 2 days ago, aliingia kambani mara tatu kaka.
Ah, ni bora.
Umeelewa? Kwa hiyo umeona ni striker ambayo sio mbovu, sema inawezekana type ya Man City ilikuwa inambana kwenye uchezaji, lakini angalia amekuja Arsenal ameshaanza kushine.
Ni bora. Sio inambana, ni kweli.
I hope him well katika mpira wake atakaocheza Arsenal. Tutegemee mambo makubwa mwakani.
Ni kweli.
Watu na washauri wa Tanzania wengi wajaribu kuangalia English Premier League.
Unajua, nikupe siri, hata wachezaji hawa mimi napenda sana ujue, unavyoangalia ligi za wenzetu kuna vitu unajifunza, iwe mchezaji, iwe mtazamaji, iwe kocha, utajua kitu gani na unafanya.
Unajifunza, iwe kocha,
Kwa hiyo ligi ya wenzetu wao wanaiendesha kiprofessional. Mimi tangu nakuwa mpaka leo, mambo mikataba ya Simba na Yanga dhidi ya wachezaji wao wakisha wasajili huwa yanakuwa ya usiri, umeelewa? Tofauti na wenzetu Ulaya wanaweka wazi mkataba.
wanaweka labda upigaji mwingi
See, I don't know why. Kwa sababu unakuta mchezaji amesajiliwa, Aziz Ki amesajiliwa, tunajua amesajiliwa, lakini we don't know amesajiliwa kwa paundi ngapi, umeelewa?
kwa shilingi
And we don't know atalipwa mshahara kiasi gani.
kiasi gani,
Mimi sijui kwa nini Simba na Yanga na timu zingine zinashindwa kuweka salary ya wachezaji. Mbona wenzetu tunajua Mo Salah Liverpool anapokea salary kiasi gani, tunajua Cristiano Ronaldo anapokea hivi.
anapokea kiasi gani?
Imagine Cristiano Ronaldo, we know the salary which he take every week. Mtanzania wewe, timu ya Tanzania, who is nani wewe? Wewe unashangaa kwa nini hatuna usiri? Hatuna usiri huu unakuwepo, ndio maana tuendelei. Lazima vitu hivi unavyomsajili mtu ndio officially tujue mchezaji gani anapokea kiasi gani, tujue nani ana thamani.
Yes.
Sasa unavyoficha, hata unakuta muda wa mwisho wa siku ile teamwork inakuwa haipo, watu hawajuani, wanaona huyu anapokea kipi, haipo.
Haipo.
Lazima tuwe na uwazi katika mikataba, lazima tuwe na uwazi katika mishahara, tujue Morrison anapokea shilingi ngapi. Mbona wenzetu wanasema kasajiliwa paundi 45, anaenda kupokea paundi 500.
Ni hatari.
Inajulikana.
Tuhitimishe kwenye mambo ya siasa, na kama nilivyowaambia leo Mabeyo alikuwa anaagwa jeshini. Ni Mabeyo alikuwa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Tanzania. Lakini pia amerudisha kitambulisho chake na kukabidhiwa funguo za gari lake aina jipya la Land Cruiser wakati akiagwa kijeshi katika uwanja wa Mngulani Tribe Administration Unit Tower jijini Dar es Salaam. Video na tukio nzima ipo kwenye YouTube yetu. Kwa jamani, leo naomba tuishie hapo. Ni
Na pia nataka nikukumbushe hapo kidogo, tuligusia mambo ya manufaa ya Royal Tour.
Okay.
Yeah, Royal Tour, very big deal, very big issue.
Kweli kuna
I said tunaona matunda yake. Royal Tour kwa kweli tunaona matunda yake na tunashukuru kinachotokea. Kwanza ilianza kama mzaa, watu wengi walishumu kwamba oh, Usman mama angekuwa baba asingekubali, lakini umesikia kitu kinavyokuja kinaenda na wakati, umeelewa?
Mama na upito mwingi. Kweli ni kweli.
Hatuwezi kulinganisha ya nyuma na ya sasa hivi.
Na sasa
Sisi tunaangalia mbele, umeelewa? Tunaona manufaa sasa ya Royal Tour, tunaona tunapata wawekezaji wengi saizi, utalii umeongezeka. Umeona juzi wanatoa tathmini, zamani tulikuwa tunapokea watalii 1000 sijui mia ngapi, saizi wamefika mpaka 2000 wanao travel kuja katika taifa letu matunda ya Royal Tour.
matunda ya Royal Tour.
Wachezaji wa Ulaya, mwanzo tulimuona Ander Herrera, mchezaji wa PSG, kiungo Ander Herrera alikuja Tanzania kufanya kutalii, alienda Ngorongoro, alienda Arusha, akaenda Zanzibar. Umeona? Haya, baada ya hapo tukamwona beki wa Liverpool alisajiliwa msimu ulioisha, nani huyu Ibrahim Konate, alikuja na familia yake, very very happy.
Yani
Alikuja akatalii Ngorongoro, akaenda Arusha, umeelewa? Na sio yeye tu, juzi amekuja mcheza beki kisiki wa Inter Milan, amekuja Tanzania kwa ajili ya nini? Ya kuja kuangalia Royal Tour.
Royal Tour.
Umeelewa? Kwa hiyo Royal Tour ile imetusaidia kwamba tunawapata wafadhili. Beki wa Inter Milan, beki anayecheza klabu ya Inter Milan inayoshiriki ligi kuu Italia maarufu kama Serie A na timu ya taifa ya Uholanzi, Stefano de Vrij aliwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya mapumziko na kutembelea vivutio vya utalii mbalimbali. Umeelewa? Kwa hiyo huyu anaingia katika orodha ya wachezaji wa soka waliofika Tanzania mwaka 2022 hususan kwa upande wa vivutio, wakiwemo wachezaji wa PSG Ander Herrera na yule mchezaji wa Liverpool Ibrahim Konate. Umeelewa? Na pia baada ya kutalii katika mbuga alisema I need to go to Zanzibar. Umeelewa? Yaani katika amemaliza kule akasema I need to go to Zanzibar. Kwa hiyo nadhani Much respect to mama. Royal Tour tumeona mafanikio yake.
Mimi naomba tuishie hapo leo, tutaendelea tena kupiga mastori katika kipindi kingine cha jamii yetu. Kama mpenzi mtazamaji hauja subscribe, tafadhali naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali au habari za moto ambazo tunakuwa tunaziweka. Tunapiga mastori kila leo kwenye jamii yetu. Una kipi cha kusema?
Mimi nadhani tutakutana next time.
Okay, asante.